Kuhusu la barabara tuliwatangazia mwaka jana, na mimi niliahidi kwenye uchaguzi na chama changu, viongozi wangu wapo hapa, kwamba tutafanya barabara hii kutoka Ifakara mpaka Kilosa kwa Mpepo mpaka Songea kwa kiwango cha lami. Ndani ya miaka 5 hii tutahangaika. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Rais alisikia mapema. Mwaka jana tukasaini mkataba na kampuni ya Kichina ilishinda hiyo kazi, maanake ilitarajiwa muda wowote Novemba, Disemba mwaka jana, kama sio Januari hii, mkandarasi awe amefika site kwa ajili ya uanzaji wa utengenezaji wa hiyo barabara. Kwa miezi miwili hapo naona watu wameendelea kuona mbona imekuwa kimya, hatujui ni masika au ni nini, lakini kimsingi bunge hili la bajeti mtaenda kupata majawabu kwamba mkandarasi anakuja lini. Kwa jambo na mimi nakwenda kukumbushia kuona kidogo kama limechelewa chelewa, lakini tayari tushasaini mkataba, mkandarasi tayari ameshapatikana. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu hili jambo lianze. Tunatarajia uchaguzi ujao tusijieleze sana kwamba stori ya barabara imeahidiwa miaka mingi kwenye ilani ya chama, imeandikwa karibia miaka 20 iliyopita. Nafikiri watu wamechoka kusikiliza story. Kwa hiyo niseme tu tumelichukua, tulichokisema kitafanyika, na ili bunge la bajeti mtanisikia nikikumbushia, na serikali itajibu. Tutakuja ziara, kuna waziri, bahati nzuri mwezi wa 4 tuna ziara na waziri wa ujenzi. Hayo yote mtasikia mengi. Kwa kifupi tunakifanya. Sasa kabla tujafikia huko kwenye hilo jambo kubwa sana, watu wengi kilio chetu kupata shida kutoka Ifakara mpaka hapa wanatumia kutwa nzima nyakati za masika, na hii El Nino ndio balaa zaidi. Nauli sehemu ya kulipa 5,000, 6,000, 15,000 mpaka 20 kwa ajili ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo hata kilichonileta awamu hii sasa hivi na wiki nzima nimekuja kwa ajili ya jukwaa, lakini pia ukaguzi wa miundombinu wa barabara jimbo zima. Kwa ujuzi nimezunguka na pikipiki huko Kipwisa ndani ndani, nimeenda Likea kule Usangule kumekatika barabara, tumekwenda Mkanga, Lupunga hadi Kilosa kwa Mpepo. Barabara yote nimeikagua, nimeiona, na hata kule Butu na ile njiani kuna vijana pale wamejenga vidaraja vidogo. Wanao juzi niliambiwa tunashukuru kwa jitihada mlizofanya kujitolea watu wapite, mmetusaidia, lakini watu wanapaswa kupita bure. Barabara ni matumizi ya jamii, lakini kwa nguvu zenu, kwa sababu mmejitolea, hatupaswi kupuuza, tunashukuru. Kwa hiyo nilikubaliana nao binafsi kama mbunge na tuliwalipa, nililipa vidaraja vyote karibia 4 5. Kila mara nakutana na vijana tumewalipa, wengine 300,000, wengine 200,000, laki ngapi, mpaka tumemalizana nao. Kwa kuanzia juzi watu wanaopita kwenda kule ng'ambo hawatakiwi kulipa bodaboda, kulipia pale, wala kutembea kwa miguu wala baiskeli, wanapita bure. Lakini nimesikia jambo la hivi linafanana na bilo kwenye mito kwa vijana wamejenga, tutakaa nao tuone cha kufanya. Kwa kimsingi tunafanya kwa udharura. Serikali imeshatuletea hela, tunamshukuru Rais Samia. Tangu majuzi natuma mavideo yangu huko mitandaoni na watumia viongozi, fedha za dharura tumepata kwa ajili ya kuboresha pale Mchangani, lakini maeneo mengine mengi. Pale Butu kuna mkandarasi kwa site anafanya kazi. Kwa hiyo tutaendelea mpaka njia nzima iishe. Kwa hiyo niwape pole kwa adha ambayo inaendelea, mtuvumilie kidogo, serikali ipo kazini, mbunge wenu yupo kazini, Mama Samia anatusikiliza na kutujali watu wa Malinyi, hilo jambo litafanyika. Swala la kutambua kusema tunaheshimu maamuzi ya serikali ya kupandisha hadhi bonde la Kilombero kuwa pori tengefu, au kuwa game reserve, pori la akiba, imeandika tunaheshimu, lakini serikali iseme hatima ikoje. Hata mimi ni kilio changu. Tukianza na hii hifadhi mpya, kwa maana kuchukua upande wa pili wa barabara TANROADS, maeneo yetu Kilosa kwa Mpepo, Sofi Mission kule Mtimbira, Itete na maeneo mengi yamechukuliwa na TAWA kufanywa kuwa hifadhi, kuongezwa kwenye hifadhi. Sasa hili na namna mbili. Ya kwanza, kuna maeneo ambayo sisi kama wananchi kuanzia Itete mpaka Mpepo tumekuwa tunalima, tumekuwa tunaishi kimazoea, lakini hayakuwa yetu. Baadhi ya maeneo maanake yako nje ya mipaka ya ramani ya vijiji, nayo yamechukuliwa. Sasa yale na namna mbili, tulikubaliana, tumeomba, tulishatuma maombi, wananchi tumeandika kwa mkuu wa wilaya, akamwandikia mkuu wa mkoa, iende wizarani kuomba yale maeneo ambayo hayakuwa yetu, yalikuwa mtaani, lakini tunaishi na kulima kimazoea, tuweze kurejeshiwa japo kidogo, kwa sababu watu ni wengi, tunaendelea kuzaliana, lakini ardhi haikui. Kwa serikali itufikirie, kwa maombi wanaendelea kuyachakata, hawajajibia. Lakini sehemu ya pili ni maeneo yetu kabisa ya vijiji, Lupunga, Itete, Mtimbila huko Sofi Mission na maeneo mengine kadhaa kadhaa. Maeneo yetu kabisa ya vijiji yametajwa yako ndani ya mipaka ya kijiji kwa ramani, lakini TAWA au serikali maliasili wameyachukua kuyaongeza kwenye pori. Sasa hii ina namna mbili. Kwanza, wanapaswa maeneo yetu yale yarejeshwe kijijini. Ndio maana sisi tumehamasishwa kuheshimu maeneo ya hifadhi, tumeacha. Kwa wao wanapaswa waheshimu maeneo yetu ya vijiji, warejeshe. Hii ya kwanza. Lakini namna ya pili, Mheshimiwa Rais anaweza kuchukua eneo lolote kisheria akalifanya kuwa hifadhi, hata kama ni Malinyi mjini, hata kama stendi ya Msamvu, hata kama Kariakoo kule Dar es Salaam, ana mamlaka ya kufanya hivyo, lakini sharti wataalamu kushirikisha watu wa maeneo husika, na baadaye utaratibu wa fidia unafanyika. Kwa sisi ni kweli maeneo ya vijiji hapo yamechukuliwa, yameingizwa hifadhini na watu hawajalipwa, na mwanzoni wale wenzetu hawakuwa wanatoa ushirikiano kwamba watalipa na kadhalika, wanasema tumechukua hapa watu waondoke na kadhalika na kadhalika, na hawasemi kinachofuata nini, wanasahau jambo la kisheria la kulipa fidia. Kwa hayo yote nimechukua, nimekuwa na kikao na waziri, tumeandika sana hoja zetu, tunasubiri majawabu. Mungu akijalia, basi wiki tatu nne zijazo tutakuwa na ziara, waziri maliasili atakuja hapa sambamba na waziri wa ujenzi kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo jambo tutalipatia ufumbuzi. Kwa hiyo nimeomba yale ambayo wanadhani yana unyeti wa kuhifadhi lakini ya vijiji hatuwezi kurudishiwa, basi watu wapewe fidia. Ndicho ambacho nakihangaikia mpaka sasa.